Ukiwasikiliza wengi, nilopata bahati ya kuwasikiliza, mtu anaweza kaongea kwa dakika 15, lakini hakuna sehemu yoyote anafika kuzungumzia yale makubaliano yenyewe kwa maana ya ile intergovernmental agreement ambayo ndio makubaliano yaliyoingiwa baina ya serikali yetu na serikali ya Dubai. Na wanafanya hivyo kwa makusudi, sababu ziko maneno mengi ambayo unaweza ukazungumza ukatengeneza sintofahamu na kutengeneza taharuki miongoni mwa Watanzania. Na zipo hoja za kisheria ambazo na zenyewe ninasikitishwa sana kwa baadhi ya wanasheria kuzijadili katika mlengo ambao aidha hawafahamu ama wanafanya kwa makusudi. Kwa mfano, hii IGA iliyoingiwa ambayo naamini Watanzania wote wamepata fursa kuiona, imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii. IGA ni international agreement na inakuwa governed na Vienna Convention ya mwaka 69 na haiwi governed na sheria ya mikataba sura ya 345 tunayoitumia Tanzania. Sasa naweza kusema nikaonekana nasema vibaya, lakini niseme tu kwamba hilo ni somo la mwaka wa kwanza kwenye mtu yote anayesoma sheria. Sasa huwezi ukachukua the Law of Contract Act ukaja ukajadili mkataba wa kimataifa. Ukisoma Article 2 ya Vienna Convention itakupa definition ya ule mkataba ulioingiwa. Na